Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wangu. Nakushukuru kwa sababu umeendelea kufuatilia hizi clip ni ambazo ninaweka hapa. Ninaweka ili watu waweze kubarikiwa na umekuwa mmoja wa wafuatiliaji wangu wazuri. Mungu akubariki sana. Leo nataka nimtie moyo mtu anayepita kwenye wakati mgumu kwenye maisha yake. Mtu aliyekata tamaa, mtu ambaye akiangalia haoni njia tena. Nataka nikutie moyo, lakini nataka nikuambie kwamba bado kuna nafasi, bado kuna njia. Mtegemee tu Mungu, kuna njia, hujachelewa. Wakati mwingine wewe mama umelia sana, una mtoto na ndugu wa mume wanahitaji mtoto, hata mume anahitaji mtoto, na mara nyingi wamekuwa wakikwambia wanataka mtoto, na wakati mwingine wanakutamkia maneno mabaya. Wengine wanakuambia unajaza choo, wengine wanakuambia umedandia mali za ndugu yao. Lakini nataka nikwambie kwamba sio wakati wa kulia na kuomboleza na kulaumu, lakini wakati wa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayepanga kila kitu. Hakuna mwanadamu anayeweza kujipangia kuwa na mtoto. Hakuna mwanadamu anayeweza kuamua kwamba mimi nataka kuwa na mtoto. Haya yote yanapangwa na Mungu. Kwa nikutie moyo mama, inawezekana unapita kwenye wakati kama huo, inawezekana kuna ndugu yako anapita kwenye wakati kama huo. Kama yupo ndugu yako anayepita kwenye wakati kama huo, hebu share naye video hii, inaweza ikamsaidia. Lakini ujue kwamba wapo watu waliopita, wewe sio wa kwanza. Tukiangalia kwenye Biblia tunamuona Sara. Sara alipita kwenye wakati mgumu kama huo, na Hajiri alimcheka sana baada ya kuwa amempata Ishmaeli. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kukaa katika uwepo wa Mungu na hatimaye Mungu alimjalia kuwa na Isaka. Lakini tukiachana na Sara tunamkuta Ana. Ana pia alikuwa ni tasa ambaye alichekwa sana na Penina. Alitamkiwa maneno mabaya, maneno mengi baada ya kuwa Penina amepata watoto. Lakini haikuishia hapo. Mungu aliangalia kilio chake alipoenda Shilo. Biblia inatuambia alimimina roho mbele za Mungu. Ni wakati wako wa kumimina roho mbele za Bwana. Ni wakati wako wa kusema na Mungu na kumwambia Baba, tazama maombi yangu, usiache machozi yangu yapotee. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, tazama machozi yangu. Anguka mbele za Mungu, mlilie Bwana. Kama Mungu amekupangia kuwa na mtoto, atakupa katika umri wowote. Lakini pia usilaumu. Kama Mungu hajakupangia, mshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Kama una kitu, mshukuru Mungu. Kama huna pia, mshukuru Mungu, kwa sababu sisi wanadamu hatujipangii kuwa na vitu, lakini Mungu ndiye anayetupangia kuwa na vitu. Kunaomba nikutie moyo kwa maneno haya machache. Usichoke, usikate tamaa. Kumbuka, Mungu ndiye anayepanga. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu mtazamaji wangu, namleta mbele zako mahali hapo. Pale alipo Baba, ninaomba neema yako na faraja yako ikaingilie kati maisha yake. Haijalishi ametamkiwa maneno mazito na magumu kiasi gani, lakini Baba, achilia Roho wako Mtakatifu anayeweza kumtia moyo katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninanyamazisha kila dhoruba inayoweza kuja kwenye maisha yake. Neema yako ikatangulie pale. Utukufu na heshima za Bwana zikufunike katika jina la Yesu Kristo. Kaa uweponi mwa Bwana. Mungu akubariki.